Kisingiri. Kwa tukio lililotokea, sisi kama serikali tumelipokea kwa sababu ni jambo ambalo linahuzunisha, ni jambo ambalo kiukweli linahuzunisha watu wote.
Vipi kama
Tulivyolipokea kwa ushauri, yani tuliowapa vijana wenzetu, kwa mfano mimi ni mjumbe vijana, ushauri tuliwapatia vijana wenzetu kwa swala la mapenzi, ni kitu ambacho hakipo sahihi, watu kujiua kwa sababu ya mapenzi. Tumejitahidi sana kuwaelekeza vijana wenzetu, baadhi wametuelewa kabisa, na huyu mwenzetu tunadhani sio kujiua tu kwa baadhi ya mapenzi, hapana. Kuna mashinikizo mbalimbali yanatokea upande wa mtoto wa kike, mzazi kuleta balaa, hilo ndio limepelekea kijana huyu kufa. Tukisema mapenzi sio mapenzi, maana yule alikuwa mtu mzima na alikuwa rafiki yangu. Jinsi alivyonielekeza kabla hajafa hayakuwa mapenzi, ila
labda alikuelekeza nini?
alichonielekeza huyu marehemu, kwa sababu alikuwa rafiki yangu, alinielekeza huyo mtoto wa kike jinsi ya kushindikizwa na mama yake, na mama yake kueleza vitu ambavyo sivyo na kuita ndugu wa upande wa huko wa kiume kwenda pale na kuambiwa direct kuwa bwana, hii familia binti huyu amekukataa, anataka kuolewa na mtoto huyu sio wa kwako. Hicho kitu sio bora, hata angetumia busara kumuita rafiki yake wa huyo mwenye mtoto ili jamaa tumuelekeze sisi, sio kumuelekeza direct bwana, huyu sio mtoto wako, na mnamuita hapo hapo mbele za watu. Hiyo inakuwa tabu. Ndio maana jamaa alishindwa kuvumilia, akaamua kuchukua maamuzi magumu.
Ya, kuna kijana wetu ni kweli amekunywa sumu kulingana na changamoto zilizojitokeza baada ya kuitwa na tuseme na mzazi mwenzie na alivyofika pale alichoenda kukutana nacho sio kile alichokuwa amekitegemea. Yeye alijua ameitwa pale labda kwa lengo labda la kujua kuwa wataenda kuishije maisha yao, lakini alichoenda kukutana nacho pale, inasemekana yule binti alimwambia kuwa yeye amepata mwenza mwingine na yule mtoto waliokuwa wanamlea sio wa kwake. Kwa hiyo ndio changamoto iliyojitokeza. Kwa hiyo kulingana na mazingira ambayo alipewa taarifa yule kijana, inaonekana hayakuwa rafiki kwa yule kijana. Kwa hiyo alishindwa kuwa mvumilivu, alihisi kama amedhalilishwa, alihisi kama amekosewa. Kwa hiyo ndo maana ile taarifa hakuweza kuimudu, ndo maana akachukua sheria mkononi, akaona ni bora apoteze maisha yake kuliko kuendelea kuishi na hii aibu alionayo sasa.
Na
Cha kwanza, labda kiuhalisia, tupende kuwashauri hata wazazi wa mabinti, taarifa kama hii huwezi ukampelekea mlengwa moja kwa moja kulingana na mahusiano aliokuwa nayo tangia mwanzo. Unajua mtu ambaye ulishatengeneza mahusiano naye, umeweza kumwezesha huko chuo na nini na ukamsubiria kwa muda mrefu, amekuja ukitegemea kuwa atakuja kuwa mkeo. Na umefanikiwa kuwa na mtoto na yeye, ukaamini kuwa ni mtoto wa kwako, alafu mwisho wa siku unakuja kuambiwa sio mtoto wa kwako. Kwa hiyo pia wazazi wenyewe wahusika ilibidi waangalie mazingira ya kutoa hii taarifa upande wa pili. Hawakutakiwa kumfesi kijana moja kwa moja. Otherwise labda wangetuma wazazi au washenga au watu wazima, wangewaita watu wazima wajadiliane wao kwanza, alafu mwisho wa siku wajue jinsi ya kumfikishia taarifa yule kijana, kwa sababu taarifa zile zilifika katika mazingira sio sahihi. Huwezi ukamwita kijana eneo ambalo mmekusanyika watu wengi, alafu binti akaja akaongea, sikuhitaji, nimepata mwenza mwingine na mtoto sio wa kwako. Yale mazingira hayakuwa rafiki kabisa. Japokuwa pia kijana hakustahili kufanya kitu alichokifanya. Alikuwa na uwezo wa kustahimili, lakini pia inategemeana na mapokeo yake. Yeye ni binadamu na mapokeo pia yanatofautiana. Mwingine ana uwezo wa kuvumilia, lakini yeye alishindwa kuwa mvumilivu kulingana na jambo lilivyojitokeza.
Kwani
Naitwa Nevi Sanga, diwani wa kata ya Kitisi.
yes,
Kwa kweli nimepokea habari hizi za msiba kwa kusikitisha sana. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 28 kuamua maamuzi ya haraka namna hiyo sio vizuri.
Na umejaribu kuzungumza na familia zote, unaona kisa kilikuwa ni nini?
Sasa hapa nimezungumza na familia zote, ukikaa na hii na binti anaeleza mengine na marehemu sasa na mama yule anaeleza mengine, kwa ukweli unakuwa ni vigumu kuujua kwa sababu mmoja amefariki. Angekuwepo ingekuwa rahisi.
Kiufupi ni kwamba changamoto iliyokuwepo kubwa ni baada ya rafiki yangu kuambiwa kwamba alizaa na mwanamke, huyo mwanamke anaitwa Halima Mkimbilie. Walikuwa wanaishi pamoja kwanza Dar es Salaam, mpaka yule mwanamke alipopata ujauzito, jamaa akalea, kaishi naye mpaka anarudi Makambako hapa. Lakini kufika hapa juzi juzi kati iliitwa pale na yule mwanamke akadai kwamba mtoto si wa rafiki yangu. Ile pale ilimkata sana kitu kilichomfanya mpaka alifariki alikuwa wote mimi, marehemu pamoja na mzazi wake ambaye ni mama yake. Mazingira ilikuwa kama tulivyoitwa pale, wao walikuwa tayari washajiandaa, maanake walikuwa wapo takriban kama ndugu wote ambao wapo 10, sisi tulikuwa watatu. Na nafikiri sumu ni kama pakiti kama 5.
Na wakati anakunywa taarifa labda kwamba bwana anakunywa sumu na rafiki yake.
Hapana, kwa sababu mimi hapo nilikuwa niko mbali toka naye akawa ametoka kwa alienda hilo tukio alienda kulifanyia sehemu, na hiyo sehemu maanake sio mpaka hapo, kwa sababu mimi nilipokuwa nimekutana naye ni tayari alishatekeleza kule.
Kwa majina anaitwa Boka Mtilike, ni mjumbe wa mtaa Kisingiri.
Vijana wa Yesu, hebu tupungiane namna hii.
Kwa hiyo huyu ni mmoja ya kijana ambaye ameajiriwa mwaka jana, lakini alikuwa na jitihada nyingi katika kazi, alikuwa ni mcheshi, mchapa kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenzetu Justin nimemwona na umri wake alioenda, anastahili kujenga ufalme wa hapo, anastahili kujenga taifa hili, sio jamani?
Kwa hiyo kwa ujumla huyu kijana alikuwa ni mtu ambaye anafaa katika ofisi. Tumepungukiwa na pengo kubwa lisilozibika.
Lakini angalia, sisi tutasema jamani, sisi tulimpenda Mungu amempenda zaidi.
Ni kijana ambaye tulipata taarifa zake kwa kushtuka sana.
Kweli jamani, kweli muondoke na umri kama huo.
Sisi kama kampuni, mimi kama mkurugenzi wa kampuni nimeshtushwa sana na taarifa hizi.
Mbinguni kuna dini, mbinguni kuna kazi, tunaenda kumsaidia Mungu.
Huyu kijana alitusaidia sana katika ofisi.
Vile unavyoamua kwenye moyo wako kuwa mbali na Mungu, na shetani anasema uliye mbali na Mungu na mimi nipo pamoja nawe.
Okay, sawa sawa. Huyu alikuwa ni kijana wa namna gani?
Ni kijana ambaye alikuwa mchapa kazi sana, alikuwa ni mcheshi kwa wateja, pia alikuwa ni mtu ambaye analeta chachu katika kampuni.
Angalia kwenye mtandao anasema ulipo na mimi. Uliona wale mtandao wale ubandika akasema ulipo na wewe na sisi
Ameacha pengo.
Anatoa wito kwa familia kwamba wanapofikisha taarifa kama hizi kwa mtu za kushtukiza,
tuno bado, yani hata raundi ya kwanza bado tunaondoka mapema, tutaacha wazee. Leo vijana mnapiga chenga kanisani.
inabidi kwanza kijana mtu yote afanyiwe counseling kabla ya kupokea taarifa mbaya.
Nenda kanisani ukapate maarifa. Akili na digrii ulio nayo haikusaidii kushinda dhambi, inakusaidia
Kwa hiyo hizi taarifa nadhani zilimshtua mpaka anafika anachukua uamuzi wake huko.
Kushukuru.